Wananchi baada ya jana kupata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam, leo mtani wako Simba naye amepata matokeo mabao 3-1 dhidi ya KMC Mwanza. Unazungumzia ushindi wa Simba leo,
Mi kama nilivyorudia kauli ya mwanzo kwamba kwa sasa hivi gap niliyomwacha nadhani mwenyewe naona ni pointi 6. Pointi 6 ni nyingi kwa baina ya vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Hasa hususan mpaka mimi nije kupoteza mechi mbili sio leo, na nikiangalia nyuma yangu kwamba yeye anakuja kwa kasi, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuota ndoto zile, yani tuseme njozi zake za ndoto za alinacha kusema eti kwamba mimi nitatokea kupoteza. Kwa hilo alisahau. Sasa katikati imeanza tetesi tetesi kuzungumzika, si Fei Toto. Yanga sasa hivi hawezi kupata tena matokeo Fei Toto, lakini jana tumezililisha live na umeona jana. Kwa hiyo Fei Toto hayupo, lakini ngoma ife, soka limepigwa kama kawaida vilivyo na watu tumepata matokeo. Kwa hiyo mimi nasemaje kwa kusema kwamba yeye kwa kunitiririkia au kunifuata zaidi kunipunguzia hivyo pointi 6 labda kunifukuzia kwa pointi 6 si rahisi kunipata zaidi, nitaongeza gepo tu. Mimi najua ipo siku nitaongeza tena gepo zingine. Kwa hiyo yani nitaongeza, atapoteza mimi naendelea kushinda.
utaongeza kivipi na
Umenisoma? Yani atapotea mimi nitaendelea kushinda. Kama sio sare basi mimi nashinda.
ushindi ambao ameupata leo Azam unaweza ameupata leo Simba? Hii ina tafsiri gani ya sasa ukizingatia yuko nyuma yako, yani anakukimbiza, anayekukimbiza sasa hivi ni Simba baada ya jana kumfunga Azam.
Naam, hiyo mimi sina, ni kama nilivyo narudia tena kauli ya mwanzo, sina pressure juu ya hilo swala yeye kunifukuza mimi, kwa sababu kama kwa leo pia akapata matokeo na matokeo aliyopata yanasema ni matokeo ambayo ni mazuri, sio ubabaishaji kusema labda ushindi wa goli moja bila au mbili kwa ngapi, zaidi ya gap point goli mbili tuseme, sikosei, au sio? Kwa hiyo mimi hainitii wasiwasi, nishakwambia Simba kwangu mimi atasubiri yani misimu minne antamburuza. Ina mpaka misimu minne ipite, mimi ndo nafanyaje, atachukua yeye. Yani kuna msimu minne afu Azam na mmoja. Kwa hiyo wa sita ndo atakuja kubeba yeye. Hizi ni kama ndoto za kama una kumbukumbu msimu uliopita Simba naye alifanya hivyo hivyo, akakuja anajifanya bado ngapi tunakuambia poteza mbili. Ngapi, lakini kazi zinavyozidi kwenda ndo kama gepo kama sasa hivi unaona nilio siku na katika mahojiano mechi zilizopita nyuma ilikuwa pointi ngapi? Ilikuwa 4 au sio? Nimeshaongeza 2. Umeelewa? Na sasa hivi na pointi ananifukuza kwa pointi ngapi nyuma? 6 na maana. Na nitaongeza tena gepo pointi zingine, mimi ninavyokuambia nazidisha na nitachukua ubingwa kivyovyote vile.
Inakuwaje
Sina pressure kwa juu yeye kuja kasi hivyo, ni vitisho tu. Tuseme wanasemaje wenyewe? Mbio za sakafuni tu hizo. Mimi najiamini na timu yangu.
unajiamini na timu yako, lakini umesahau kama timu ambayo watu wengi walikuwa hawana imani kama itakufunga iliweza kukufunga. Kwa nini unajiamini kiasi hicho? Au kwa sababu umempiga Azam?
Ile naam, sahihi mwenyewe nadhani umelitambua na comeback iliyofanyika jana ni kibabe, umeiona. Kwa kujiamini ile mechi sisi tuliingia uwanjani kwa advantage ya kuchukulia kwamba Simba yani wale EF sisi afeje hawatuwezi kutokana na tuangalia gap ile kwa nayo chini nani ile dharau ile ndio tutupeka sisi kwa nini, lakini sasa hivi tuna tension ya juu ya hali ya juu. Nadhani mwenyewe umeona tangu tumepoteza mchezo ule wa EF mpaka sasa hivi mechi zinazofuata zote sisi ndio ni mwendo wa kutufua tu, si ndio? Tamani tumeshagundua kwamba tulifanya makosa kitu fulani, hatuwezi kurejea tena kufanya kosa. Kwa hiyo lazima tuendelee kufanya kupambana ili maje fanyeje. Huyu mtani wangu najua sasa hivi kama nilivyoona anakuja kwa kasi. Kwa hiyo kasi yake nataka nimtulize, na nakwambiaje nitaongeza tena pointi gap zingine, pointi hawezi kunifikia.
Haiwezi kukufikia kivipi?
Kunifikia ni kunipita zile pap, labda tuseme pap.
Bado mechi nyingi, lakini maana mzunguko wa kwanza ndio umeanza.
Ndio maana nikakwambiaje msimu uliopita wewe umeona ndugu yangu kwani mimi naongea msimu uliopita umeona. Ulikuwa unasema kesho kesho anapoteza mechi ya leo, leo atoki. Kama kawaida wetu mzee wa kutetema Fiston Kalala Mayele anafanya mabadiliko, anabadilisha matokeo katika hali ngumu kama ile nani kule Chamanzi, wao tulipeleka Chamanzi akajua tutatoka. Lakini angalia comeback ilivyofanyika kibabe. Fiston Kalala Mayele alimtoka nani pale wenyewe akatamaki kwamba mtu kapita pita pitaje. Kwa hiyo mimi najiamini na timu yangu na Simba, nakwambiaje na kuhakikishia ubingwa kwangu mimi upo pale pale. Simba sahau kwa hizo pointi 6 kwa kuchukulia kusema eti ndo mimi hawezi kunini, hiyo ni sahau. Mimi point yani hapo nitamuongeza gepu na zaidi ya hapo na maana ataendelea kusubiri tu, hawezi kunifikia na ubingwa mimi na bendera nabeba. Nabeba. Yaani kivyovyote vile nabeba. Sio kwa sababu kwa kutumia pesa, uwezo wa timu binafsi. Nadhani umeiona Yanga inajituma kwa mchezaji mmoja mmoja kwa kupitia uwezo binafsi wa uwanjani. Sio kusema kutokana na kuingia njia za panya kupita kwenye nini, hapana.
Kwani mpira leo ambao umeupiga Simba pale, sio umeona mpira mkubwa sana umepigwa Mwanza?
Hapana bana. Wewe mpira wa kawaida wewe.
KMC kapelekewa moto, si wa nchi hii.
Hapana, mpira wa kawaida sana. KMC nao pia wamefeli tu matatizo madogo madogo, lakini ngoma ile kwa some time Simba anaweza ilitokea anaweza kulala au kuambulia sare, lakini KMC mwenyewe tukafanya ujinga tu, lakini sio kusema Simba kamzidi KMC, hapana, kitu kama hiko.
Kwani wananchi mnaumia Simba ikishinda? Simba inavyoshinda mechi zake mnateseka.
Hapana, tumizi matokeo. Hapana, tuteseki. Hatuteseki hata kidogo. Yaani kama ndio maana nikakwambia kama ingewezekanika laitana kuangalia nafsi zetu sisi juu ya matokeo yanapata Simba, hapo sasa sisi nyoyo zetu zinakuwa zinaingiwa na nini? Hilo alipo hilo. Yaani nyoyo zetu ziko safi. Ndio maana nikakwambia kama ungekuwa na uwezekano kuiangalia nafsi au nyoyo zetu kuziangalia, basi ningekuzidishia kwa mungeona sasa. Sisi hatuna hofu na wala hatuumii kutokana na matokeo aliyopata Simba. Labda anashinda au anatufukuzia sasa hivi na gap zimebaki pointi kadhaa. Sisi tulipoteza pointi 3 juzi kati hayo baada ya kupoteza na EF. Kusoka sisi haitutii mashaka. Mimi bado na uhakika na imani na timu yangu kwa kufanya vizuri na ndoo nitabeba.
Ndio utabeba, lakini ulikatishwa na mtoto mdogo Ihefu. Unajiamini sana mwananchi.
Mimi najiamini na timu yangu na afu kwanza kichwa.
Na Feisal amekukimbia.
Feisal kuondoka sio tatizo. Jana usimuona wewe, umemwona jana nani eh? Wewe jana umesoma, umemwona nani Aziz Ki? Wewe sio kwa kuondoka kwa Feisal mtoto ndo Yanga itatetereka. Uliondoka ngapi? Ameondoka Sabani Skala Kamusoko. Kaondoka nani hapa nani baada ya kurudi Tuisila Kisinda, ambaye Tuisila Kisinda yule tunamfahamu sisi wa Turbo, wa kwa Turbo moto kote mbali. Lakini Yanga imepata matokeo. Licha huyo Ajibu Ibrahim Ajibu alituondoka. Yanga kama kawaida alituondoka nani huyu nani na Bernard Morrison baada ya kuangalia maslahi ya pesa nini kuchomoka kwenda kule, lakini mwisho wa siku tena kwanza zaidi akitoka Yanga kama anavyoenda upande wa pili wa Simba ndo kama anakwenda kufuja kiwango tu yani.
Hebu kidogo tuzungumze mwananchi. Ukiangalia Simba leo ilivyocheza dhidi ya KMC, kuna kitu gani umekiona?
Mimi nimeona mabadiliko tu kaza kaza katika ushambuliaji. Simba amejitahidi katika uzuiaji na beki kama nilivyoona pia hata ile beki Nonga baada ya kupanda juu kwenda kufanya na yeye kushambulia mashambulizi yale ya kufanya na nini na imesaidia kumpatia matokeo ile. Na sisi hata sisi wenyewe kwa kawaida sometimes tukionaga matokeo kwamba ngoma kaza kaza tunamuonaga nani anapanda naye Bakari Nondo Mwamnyeto, natokeaga sometimes tunapata fanye matokeo yaliyokuwa fanye mazuri, umenisoma. Kwa hiyo sisi haina tija, yani sio kusema kwa Simba mimi nimefurahi kacheza mchezo uliokuwa fresh sawa, mchezo ambao uko safi umeridhisha na nini advantage na bado ndio maana kaweza kufanya kupata matokeo. Lakini sio kwa mchezo wa kusema na sijidanganye, nasema sije kajidanganya 6 tarehe 16 6 tarehe 20 ngapi tunaweza tukakutana tena kwenye ligi. Asijidanganye kwa kupitia matokeo tu kusema Feitoto kaondoka eti kwamba Yanga si atatutawala au atapata matokeo, hilo sahau. Yani akipata ushindi kwa upande wetu sisi mtani wetu uwe Msimbazi Simba ni draw, lakini sio kuondoka pointi 3.
Anakuambia kuanzia sasa Simba haitapoteza mchezo wowote mzunguko huu wa pili wote.
Na hata kama kutupoteza sisi hatuwezi kupoteza, na sisi tutamzidi kwa pointi, na yeye japo anajivunia uzungu wa magoli, lakini mimi nakwambiaje, ubingwa sisi Jangwani unanukia. Ubingwa Jangwani unanukia. Na alivyokuambia kwamba hata kupoteza mchezo yote, mimi nakwambia hapa hapa kwa Mkapa hapa atakuja kulia.
Hapa kwa Mkapa
Atakuja kulia siku hiyo. Atakwenda kulala na viatu hapa, atapata waka patanuka hapa.
John Bocco gari limewaka.
John Bocco bwana, John Bocco ni nini tu?
Pia
Yaani kama yani ni mtu ambaye tuseme nini, nitoe mfano wa kitu gani, kama gesi soda tu kwenye nani ile. Papa inakuja afu sometimes na nini, lakini Fiston Kalala Mayele na huyo mwenzia Fiston nani Stephane Aziz Ki, unaona moto unaowaka pale. Moto wa kuotea mbali, abahatishi yule. Na watu wenyewe mpaka baadhi wa waandishi wa habari wa baadhi ya vyombo wanakuambiaje siku ataposikia Fiston Kalala Mayele amesimama katika soka au kapumzika, na watu magolikipa na washambuliaji na nini watafanya sherehe kwa kuondoka Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mimi anitishi, Fiston Kalala Mayele ni mkali na hata msimu uliopita Fiston Kalala Mayele alikuwa anachukua tuzo wa wachezaji bora, ila amefanya filigisu tu kutaka kumpa Mtanzania George Mpole. Ila safari hii tutabeba.
Baada ya kushinda siku ya jana mlianza kusikika mkiimba hatumtaki Feitoto. Ni kweli hamumtaki Feitoto au mnapoza machungu?
Ile nasema kwamba Tumeleta ni maneno yale kama istizaa wanasema, au kumcheza shele kutokana na vile jinsi anavyo, yani kama kuchukulia kwake yeye au upande wa pili wa Msimbazi, maana umeshtumalia sana Feitoto kwenye kila unapokwenda Feitoto Feitoto, na wanaozungumzia Feitoto sio Yanga wenyewe, ni baadhi ya mashabiki ambao upande wa pili mtani wangu. Lakini sisi tuliongea vile kwa tumemaanisha vipi kwamba sisi bila Feitoto upweze Yanga ipo pale pale na tunaweza tukapata matokeo, na ndio maana tunaimba zile nyimbo kwamba kwa kuashiria kwamba yeye kuto kuwepo kwake sichukulie kwamba Yanga ndo basi imeteteleka. Hapana. Soka la Yanga Jangwani liko pale pale na matokeo kama kawaida tutaendelea kukimbiza.
Feitoto aondoke kama nilivyokuwa mnasema jana.
Aondoke tu, aondoke na atakuja mbadala wake.
Hamumtaki tena. Yote aliyowafanyia wananchi.
Sisi sio kwamba tumtaki, hatumtaki.
Kuondoka imekuwa dhambi. Kuondoka imekuwa ugomvi.
Hapana. Hatumtaki kutoka, sio kwamba hatumtaki kutokana labda na nani kuondoka kutokana na mwenendo ambao anatokea kwa nini? Hapana, sisi kwa sababu katufanyia kebei. Kwa sisi aende tu, hatuna shida naye.
Bwana mwananchi, shukrani.
Fresh pamoja Fiston Kalala Mayele. Aliyewapa panga ndiye amekufa kwa panga. Usisahau kutaja jina Fiston Kalala Mayele. Alichokifanya msimu uliopita ndicho anachokifanya sasa hivi. Beno Kakolanya namjua, Manula namjua. Shughuli imeisha.
Shukrani.
Pamoja.